Hayuko sahi, amepotea kabisa. Kuna vijana ambao walikuwa abducted during that time. Hao vijana ambao walikuwa ni Gen Zs hawakuwa wametumwa na mtu. Mimi sikutuma Nyambega wangu kutoka Nairobi University aende kufanya abduction. Wacha wale watoto ambao watu wameficha wa wenyewe warudi nyumbani. Hata mtoto wako ukimwona nyumbani si mzuri tu akae. Na vile tunasema si tunataka tupate kazi. Hapana. Tunasema ni vyombo inasumiwa vizuri ama vibaya. Vyombo gani? Ni bunduki ama ni silaha gani? Panga? Hapana. Kama unasema tu ya DCI, unasema about the honorable our president William Samoei Daktari na vile anafanya kazi. Sio kila kitu anafanya ati mbaya. Mimi sijasema hivyo. Hata akitoa sadaka yake yote vile anatoa, sijaanza kumuuliza. Lakini vile inakaa, ukweli wa Mungu ni ya kwamba Kenya ni moja, ni Kenya na ya sisi zote. Mtu masikini, mtu mwembamba, mnono kama mimi, mwenye hajiwezi, mwenye anajiwezi, sisi zote ni Wakenya. Na ili tukule kutoka kwa jasho letu yenyewe ndio. Lakini sio hii mtoto anati mtoto amepotea. Mwanamke fulani alipatikana mahali fulani, DCI haijafuatilia mahali popote ipatikane. Gachagua kama alikuwa impeached, lakini mliniona kwa mtandao nikiongea. Kauliza brother Gachagua, kama umekuwa impeached, how will you become unimpeached? Haitawezekana. Na kwa nini gari ambayo inakuwa ni za Subaru inakaa kwa huyu jamaa kwa mlango, nimsikilize mahali anaenda matanga, kwa matanga watu wapigane? DCI aende kufuatilia, hakuna kitu imekuja. Alafu tuseme ati mtu hao ni vijana, sioni wazee ambao wanapigwa. Na mimi mwenyewe vile natoka hapa sijui ni mahali naenda kulala wapi. Lakini nawaambia ukweli, kama mmekuja hapa kufanya siasa ya kupatia watu maneno ya uongo, ni mbaya sana. Kenya is ours. We will live in Kenya. We are coming to politics and we have to do it alone. And the Lord will assist us to undo it. Na damu yoyote yenye mmemwaga hii Kenya, kama wewe ni muuaji, Mungu atakuja kukuona. Hawezi kukuacha na damu ya wenyewe. Asante sana.
Thank you very